Sehemu kubwa ya watu ambao wanatumiaga kiinua mgongo kufanya biashara zinapotea kwa sababu walikuwa na nia nzuri ya kufanya uwekezaji, lakini sio uwekezaji ambao ni makini.
Umezungumza sana kuhusu uwekezaji au kuwa na ile passive income, si ndio? Na ni mikakati gani sasa ambayo tuna watu wanaweza kuifanya au kuitumia kuhakikisha ule uwekezaji ambao wameufanya unawasaidia pale ambapo wanastaafu?
Okay, asante sana. Kama tulivyozungumza, ukitoka kwenye ajira kipato chako kinashuka kwa asilimia 65. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuwekeza kwenye hisa. Mfano ukasema mimi mpango mkakati wangu ni kuwekeza kwenye makampuni 12. Makampuni haya yanalipa gawio mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo utapokea magawio 12 ndani ya mwaka ambayo ni wastani wa gawio moja kila mwezi. Ukawekeza kwenye hati fungani za serikali kuu. Ukiwekeza Januari mpaka Juni unapata kipato Januari mpaka Desemba, kwa sababu serikali kuu ambazo zinatolewa na benki kuu wanalipa mara mbili. Ya Januari ya pili yake ni February. Ya pili yake ni Julai, ya February ni August, ya March ni September, ya April ni October, ya May ni November, na ya June ya pili yake ni December. Kwa hiyo wanalipa mara mbili. Kwa hiyo Januari mpaka Juni maana yake una kipato Januari mpaka Desemba. Sasa na mtu ambaye anapata kipato kila mwezi. Haya makampuni matatu yaliyo benki tatu zilizotoa hati fungani za makampuni, nimezungumza CRDB, Azania Benki, NMB, hata hii First Housing na Azania pia na benki zingine ambazo na TCB. Ukichagua matatu maana yake unapata kipato 12. Kwa manne CRDB, manne sijui ya TCB, manne Azania Bank, manne from NMB na kadhalika. Ukichagua matatu una vipato 12 ambacho kinakupa wastani mmoja kwa kila mwezi. Lakini mifuko ya uwekezaji wa pamoja iko 17, 18. Unaweza kusema unawekeza kwenye mifuko 12 kati ya hiyo ili upate angalau kipato kinachotokana na mifuko hiyo ya uwekezaji wa pamoja. Kama una nyumba za kupanga, una biashara zako na kadhalika, lakini hizi passive or financial assets, rasilimali fedha, unaweza kuzitumia zikakupa kipato kwa mwaka mzima. Itakusaidia kufunga ile nakisi inayojitokea ukitoka kwenye ajira, kwamba unachukua pensheni yako, lakini pia una gawio moja kwa mwezi, una kipato kutoka hati fungani za makampuni wastani wa moja kwa mwezi. Hii serikali kuu kwa maana ya hati fungani zinazotolewa na benki kuu kimoja kwa mwezi. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja iko 17, ukichukua 12 na unapata kipato kutokana na mfuko ya uwekezaji wa pamoja kwenye mfuko mmoja kwenye kila mwezi na kadhalika. Ukipambana ukiwa na nyumba za kupanga, ukijumlisha pia na kodi unayopokea kutoka kwa wapangaji wako na kadhalika. Lengo ni kwamba utengeneze kipato kingine nje ya pensheni yako, ili ukichukua pensheni yako na gawio, interest kutoka kwenye benki kuu, kutoka makampuni ya hizi benki zinazotoa, lakini pia mifuko ya uwekezaji wa pamoja, usiwe chini ya kipato ulichokuwa nacho wakati unatoka kwenye ajira. Na ndio maana nikasema tangu pale awali kwamba ukianza mapema ni rahisi sana, kwa sababu unakuwa umefanya uwekezaji mkubwa ambao ukijumlisha utafuta wastani wa vipato vyanzo vyako vingine vinne au vitano vya mapato ulivyokuwa navyo nje ya mshahara wako. Na pension sasa ukitoka kwenye ajira, ukijumlisha sasa unakuwa na kipato zaidi hata ulichokuwa nacho wakati kwenye ajira. Kwa hiyo unatakiwa kuweka lengo kwamba siku nitoka kwenye ajira nataka pensheni yangu pamoja na uwekezaji wangu kwenye maeneo mbalimbali, kwenye hisa, fungani, kwenye majengo na kadhalika, nisiwe chini ya kipato nilichokuwa nacho nilipo kwenye ajira. Na unakuwa unafuatilia mara kwa mara.
Kwa hapo ukiwa unamaanisha yani ule uwekezaji ambao mimi nakuwa nimewekeza pia ni lazima hasa hasa kwa ule mtu ambaye anaelekea kustaafu uendane na ile lifestyle ya kustaafu, kwamba kama mtu alikuwa anaingiza milioni 10 akikutana na ule uwekezaji ambao unamuingizia pia milioni 10 tuchukulie kwa mwezi, inamfanya awe comfortable kwa sababu pengine ndo maisha ambayo ameyazoea.
Ya, kwa maana kipato hutakuwa na tofauti uko kwenye ajira au umetoka kwenye ajira, kwa sababu una vyanzo mbadala vya mapato ambavyo vinakufanya uishi kwenye, yani uwe kwenye kiwango kile kile cha kipato. Na kama tulivyosema pale awali, ukianza mapema unapata kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo na ndio unatakiwa kuweka lengo lako kwamba nataka nikitoka kwenye ajira kwa sababu moja ama nyingine, kipato chako kisipungue, ndio ile kuishi upate kipato kile kile kutokana na vyanzo vingine vimbadala vya mapato. Lakini kama umekaa mpaka wakati wa kustaafu, ukichanganya na pensheni yako, utakuwa una tofauti kubwa sana.
Nashukuru sana. Na ukija sasa pia hapo hapo kwenye swala la uwekezaji, manake uwekezaji Pia una riski au una hatari, na hizi hatari huwa zinatofautiana na yani tuseme kunakuwa na mitazamo tofauti kutokana na yule mtu ambaye anataka kuwekeza. Mfano mimi na wewe, namna ambavyo tunachanganua riski ni tofauti. Wewe kutokana na umri wako utaichanganua kwa namna tofauti na mimi nitaichanganua kwa namna tofauti. Sasa ni vitu gani vya kuangalia kwa aina za uwekezaji ambao tunaufanya? Mfano labda nikiamua kuwekeza kwenye hisa, nikiamua kuwekeza, umesema kuna bonds na aina nyingine zote za uwekezaji, ni vitu gani vya kuconsider?
Mara nyingi kulingana na umri, watu wengi wanajaribu kuwekeza kwenye na kuna formula ambayo kabisa ipo inaonyesha kwamba kulingana na umri fulani unawekeza labda asilimia 60 kwenye hisa, asilimia 30 kwenye hati fungani, asilimia 10 kwenye fedha taslimu au ambazo karibu na cash, kama hii mifuko ya uwekezaji ya pamoja kwa mfano. Alafu unavyosogea unapunguza kwenye hisa, kwa sababu hisa ni riski yake ni kubwa kuliko hati fungani na mifuko ya uwekezaji. Lakini pia mahitaji ya cash, unavyosogea umri, mahitaji ya fedha taslimu yanakuwa makubwa. Kwa watu wengi wanapendekeza kwamba upunguze hisa uongeze kwenye hati fungani, lakini pia ongeze kwenye uwekezaji kwenye maeneo mengine kama mifuko ya uwekezaji ya pamoja, kwa sababu zile ni rahisi kuzichukua kwa ajili ya mahitaji yako ya kawaida. Lakini uzuri ni kwamba hizi rasilimali fedha zinasimamiwa na taasisi ambazo ni za wataalam, lakini pia zina wasimamizi wa masoko ya hisa na Benki Kuu na kadhalika. Kwa hiyo usimamizi ule unasaidia kwa wawekezaji kuwa na imani kwamba ndio kuna risk zinaweza kutokeza, lakini ziko zinaweza kusimamiwa na kutatuliwa kwa karibu. Ni vizuri kuwasiliana na wataalamu wa mambo ya uwekezaji ili wakuongoze ni namna gani ya kufanya uwekezaji kwenye maeneo husika kulingana na mkakati wako uliokuwa nao na umri uliokuwa nao.
Tumezungumza zaidi kuhusiana na upande wa fedha. Sasa ni mbali na masuala ya fedha, ni mikakati gani ambayo ni tofauti na fedha huyu mstaafu anatakiwa awe nayo?
Asante sana. Na pale mwanzo tulizungumza kwamba ukistaafu unakutana na mambo manne. Fedha ndiyo cash flow, tumeshazungumza mambo ya uwekezaji kwa ajili ya kutengeneza chanzo mbadala. Cha pili ni muda. Yale masaa 8 ya mwajiri yanakuwa ni ya kwako. Na kama una cha kufanya siku inakuwa ndefu kweli. Kwa hiyo inabidi ufikirie kwamba hivi nikitoka kwenye ajira au nikitoka kwenye kujiajiri mwenyewe, yale masaa ambayo nilikuwa nakwenda ofisini kwa mwajiri au kwa kujiajiri mwenyewe utayatumia tumiaje? Na watu ambao kwenye ofisi kwa maana kuajiriwa, inabidi wafikirie watafanya kitu gani ambacho watatumia ile masaa 8 yalikuwa mwajiri ambayo inakuwa ni ya kwao, kwa kutengeneza kitu ambacho utatumia ule muda. Na tunashauri sana ufanye kitu ambacho moyo unakipenda. Kwa mfano baadhi ya marafiki zangu ni wengine wasibu kama mimi, lakini mmoja anapenda sana kilimo. Wameingia kwenye kilimo kabisa. Wengine ni washauri wa mambo ya uwekezaji, na unaweza kuanzisha ukajiunga na wenzako mkaanzisha kampuni ya uwekezaji. Kusema kweli, kuajiriwa sio mwisho wa kufanya kazi. Unaacha tu kwenda kwenye ile kazi ya kawaida ambapo ulikuwa unapokea mshahara, lakini unaweza kutengeneza mazingira na majukumu mengine ambayo unatumia ule muda uliokuwa mwajiri kwa ajili ya kupata pia kipato, ili ku address ile issue ya kwanza ya cash flow. Kwa hiyo jambo la jinsi ya kutumia muda ni jambo la muhimu na kupanga utafanya nini ukitoka kwenye ajira rasmi. Wengine wanasema ni kama kubadilisha ofisi tu ili kuendelea na maisha kama kawaida. Lakini pia kustaafu sio maana ndio mwisho wa maisha. Tunabadilisha kabisa lifestyle. Ulikuwa unazoea kwenda ofisini saa 2, sasa hivi una muda wote unaweza kufanya mambo yako muda wa kujipangia mwenyewe. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu inabidi kuangalia afya yako, kwa mtu wa mazoezi, kuangalia unakula nini. Ni jambo ambalo inabidi ulifanyie kazi kwa karibu, uwe pia mtu wa mazoezi sana. Alafu na jambo la nne ambalo pia tunakutana nalo na linahusiana na la kwanza la fedha, matumizi ya kiinua mgongo. Kama tulivyosema ni pesa nyingi ambayo hujawahi kuishika. Inabidi uanze kupanga unaitumia tumiaje. Tunashauri sana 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 uhakikishe unaitumia kama mbegu, kwa maana kuwekeza. Usitumie kwenda kujenga nyumba, kwenda kununua gari, sijui kwenda kufanya mambo mengine. Ukitumia kama mbegu inakusaidia sasa kupata pia chanzo mbadala. Na ni vizuri uanze kupanga mapema. Mojawapo ya changamoto ambao wastaafu wengi wanakutana nazo, na hasa kupokea kiinua mgongo, unapata ushauri kutoka kwa watu wengi, kutoka kwa familia, kutoka kwa watoto, kutoka marafiki.
Sana, sana.
Lakini pia kuna watu wajanja watakuja na kukushawishi ufanye mambo mengine kwa ajili ya kuongeza kipato chako, na matokeo yake fedha zinapotea bila kujua.
Kipato.
Kwa nasema ukistaafu inabidi ujue jinsi ya kutumia muda wako, lakini pia jinsi ya kutumia yale mafao au kiinua mgongo unachokipata.
Na tunasisitiza sana ukitumia kama mbegu kwa maana ya kuwekeza. Inabidi uhakikishe kwamba hauna madeni kabla hujatoka kwenye ajira, na usitegemee kutumia kiinua mgongo kulipa madeni. Lakini pia hakikisha kwamba umeshajenga nyumba ya kuishi. Na usitegemee kuja kutumia kiinua mgongo kama sehemu ya kuja kujenga nyumba. Ukifanya hivyo utakuwa hujatumia kiinua mgongo kama mbegu. Ukiwekeza yale mapato ya uwekezaji yanayotokana na kile kiinua mgongo ndio utakayokuja kuyatumia sasa kwa ajili ya maisha, kuendeleza maisha yako mengine.
Hapo hapo kwenye namna ya kutumia hicho kiinua mgongo, umezungumza ishu ya kwamba kisitumike kwa ajili ya kulipa madeni, pia kitumike kwa ajili ya kufanya ule uwekezaji ambao unaweza kuendelea kuleta kipato. Lakini kwa experience tu ya kawaida, watu wengi wamekuwa wakistaafu, mtu anachukua zile pesa zote anakimbilia kujenga nyumba na mwisho wa siku ana stuck. Achana na kujenga nyumba, pia kuna watu ambao mimi nimewashuhudia, anachukua zile pesa zote anapeleka kwenye biashara, tena pengine biashara ya unakuta maisha yake yote hakuwahi kufanya biashara, kwa hiyo anapeleka, mwisho wa siku zile pesa zinapotea moja kwa moja. Sasa una ushauri gani hapo kwa watu kama hao pia?
Asante sana kwa swali zuri, na ndio uhalisia kwa kweli ulioko kwenye soko. Ni hatushauri sana kufanya biashara kwa sababu ni kweli umefanya kazi miaka 30 hujawahi kufanya biashara. Kwa hiyo huna uzoefu wa biashara. Lakini pia na sisemi ni wote wanafeli, kuna baadhi ya watu ambao wanafanikiwa.
Yeah, ni kweli.
Lakini sehemu kubwa ya watu ambao wanatumiaga kiinua mgongo kufanya biashara zinapotea kwa sababu walikuwa na nia nzuri ya kufanya biashara, kufanya uwekezaji, lakini sio uwekezaji ambao ni makini. Tulizungumza pale awali kuhusu risks, hatarishi zilizopo. Kwa hiyo tunajaribu kusisitiza na kushauri sana wawekeze kwenye hati fungani au kwenye hizi rasilimali fedha kwa sababu kama tulivyosema zinasimamiwa na wataalam, lakini pia unatumia mapato ya ule uwekezaji. Na ndio maana tunasisitiza kiinua mgongo kitumie kama mbegu kwa kuwekeza. Sasa yale mafanikio au kipato unachotokana nacho, inachotokana na uwekezaji ndio ufanye mambo mengine kama ujenzi kwa mfano, kama unataka kuingia kwenye biashara ya kujenga nyumba za kupanga au frame na vitu vya namna hiyo, lakini sio kile kiinua mgongo kwa sababu wakati mwingine hakitoshi kusaidia kukamilisha ujenzi wa nyumba yako mpaka ikamilika, hata kama ni ya biashara. Changamoto ya ujenzi ni kwamba inachukua muda mrefu moja, lakini pia inahitaji hela nyingi. Lakini pia inabidi ufanye utafiti wa kuhakikisha kwamba pale unapojenga kweli utapata wapangaji. Unaweza kumaliza kujenga lakini upate wapangaji. Matokeo yake ni kama ule mtaji wako uliowekeza kwenye ujenzi wa nyumba haukupi yale mategemeo ya kipato kama ulivyokuwa umetegemea. Ndio maana tunasisitiza kwamba kitumie kama mbegu, uwekeze sana sana kwenye hizi rasilimali fedha kwa sababu zinakupa uhakika. Kumbuka umri umeshasogea. Na yale mapato yatokana na ule uwekezaji ndio ufanye mambo mengine, ili kama kule kukiharibika basi angalau una chanzo mbadala. Kama ni hati fungani za serikali, kumbuka tumesema inalipa mara mbili. Kwa hiyo kile unachokipata ndio unakipeleka kwenye uwekezaji mwingine. Kwa hiyo hata kama biashara ikwenda kama ulivyotegemea, angalau unakuwa na unabaki na ule uwekezaji. Lakini pia kuna watu wanakuja kuwadanganya na kuambia kwenda kuwekeza kwenye baadhi ya mifumo ya fedha ambayo sio rasmi na nyingine ni hatarishi na kadhalika. Kwa hiyo matokeo yake wanajikuta kwamba wamepoteza kile walichokipata. Tunashauri sana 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 uwekeze kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja au kwenye hati fungani kwa sababu inakupa uhakika. Riski zake ni ndogo, hatarishi ni ndogo, na yale mapato yake ndio unatumia kwenda kufanya mambo mengine.
Sasa ni nini ushauri wako kwa kwanza, ushauri kwa watu ambao wanaanza kujiandaa na kustaafu, pili kwa wale watu ambao tayari wamestaafu?
Asante. Kwa wale ambao bado kwenye ajira, ushauri wangu ni kuanza kupanga, na nasisitiza neno kupanga, kwa sababu ukishapanga unaifuatilia kwa karibu. Ni kama tunafanya strategic plan kwenye taasisi, unaifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo kupanga kustaafu, kwa maana ya kuanza kufanya uwekezaji, lakini kuanza kufikiria utafanya kitu gani utakapokumbana na yale mambo manne kutoka kwenye ajira. Kwa hiyo kama hujaanza, anza sasa hivi. Na wazungu wanasema better late than never. Bora uanze sasa hivi kuliko kutokufanya kabisa. Kwa hiyo kama hujaanza, uanze sasa hivi. Tafuta wataalamu wa mambo ya fedha wakusaidie kukushauri jambo la kufanya. Na tunashauri sana kwa na hasa waajiriwa kuanza kuwekeza kwenye hizi rasilimali fedha kwa sababu hazihitaji muda wako. Ukishatumbukiza uwekezaji wako, kuna mtu mwingine anafanya na anakusaidia kusimamia ule uwekezaji wako, unapokea tu faida kila mwaka. Anza kupanga, weka mikakati ya kupanga kustaafu sasa hivi kama hujaanza. Na wale ambao ni wapya wanaoanza ajira, anza ukianza Ukiajiriwa. Kwa sababu kumbuka tumesema kuajiriwa ni kuingia na kustaafu ni kutoka. Kwa hiyo ukianza mapema, na tunao ushahidi watu ambao walianza mapema wameweza kabisa kupata kipato kikubwa, lakini pia wameweza kujipanga na kuwa na kitu cha kufanya mbadala wa kazi wa kuajiriwa, kwa sababu waliweza pia kutumia muda uliokuwa wamwajiri vizuri kwenye maisha yao. Wale ambao wameshastaafu na pengine hawakupata fursa ya kujipanga mapema, ni kutengenezea budget na kutafuta njia nyingine mbadala za kupata kipato. Sina uhakika ni kitu gani atakachokifanya. Lakini siku hizi maisha tulionayo, ndugu zangu, kutegemea watoto sahau kabisa. Tusitegemea watoto waje kusupport mbele ya safari. Ni kutafuta kitu ambacho kitakusaidia kupata kipato cha ziada, na tunaendelea kusisitiza tengeneza angalau vyanzo 5 vya mapato.
Nashukuru sana CPA Oswald Urassa kwa somo zuri sana na uhakika linagusa au limewagusa watu wengi. Asante sana.
Asante sana.
Watazamaji na wasikilizaji wetu, mpaka kufikia hapo natumaini kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza au tumevisikia kutoka kwa CPA Oswald Urassa ambaye pia ni Certified Financial Educator. Ni vitu vingi sana ambavyo amevizungumza, lakini tu nitataja vitu vichache. Amezungumza kuhusiana na uwekezaji kwamba namna gani unaweza ukautumia uwekezaji wako vizuri pale ambapo unakuwa umestaafu. Pia akiba tu peke yake jamani hazitoshi muda wa kustaafu. Hakikisha unaweka akiba kwa lengo la kuweza kuwekeza. Mbali na hilo, anza kujipanga tayari ukiwa umeingia kwenye ajira au pale ambapo unakuwa umeanza biashara yako, ndo muda sahihi wa kuanza kujipanga kwa ajili ya kustaafu. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo ningependa tuweze kuvijua au tuweze kuvikumbuka siku ya leo. Mbali na hilo, ningependa tusisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SCCULT Online TV, na pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok na Instagram kwa jina la PawaPod Podcast. Kwa unaweza ukapata pia zile short clips ambazo zitakusaidia wewe kujifunza zaidi. Naomba tukutane wakati ujao kuweza kujifunza zaidi. Asanteni sana.